Ugonjwa wa COVID-19 umewafanya wengi kupoteza ajira na kutafuta njia mbadala za kusukuma gurudumu la maisha. Baadhi ya wasichana Kilifi wamejitosa katika biashara ya kujiuza kimwili, wakidai lisilo budi hutendwa. Hali hii imechangia ongezeko la visa vya mimba za mapema katika kaunti hiyo. Fatma Bugu na taarifa hiyo.
Wakati huu ni mgumu, ukisema wacha nipate boy pale, atanipatia shilingi 100 na mimi nitampa vile nataka.
Ni kauli za baadhi ya wasichana katika kaunti ya Kilifi baada ya kupoteza ajira kutokana na janga la COVID-19. Mbali na uamuzi wa kibinafsi, visa zaidi ya 300 vya ukiukaji wa haki za binadamu vimerekodiwa tangu kuanza kutekelezwa kwa sheria za kuzuia kusambaa kwa ugonjwa wa korona.
Kwamba watu wengi walikuwa hawako makazini, wako majumbani na muda mwingi wanaweza kutumia wakiwa karibu na hawa watoto wa kike. Kwa hivyo imewaletea yale matamanio.
Aidha, ni changamoto kubwa kwa waathiriwa kwani kutokana na hofu hawapendi kupiga ripoti za visa hivyo.
Mimi naona nikifuatilia hii kesi maisha yangu yako hatarini. Kama utaibeba wewe ibebe, lakini mimi mwanangu akuze mimba yake hapa azae.
Mtenda kawaida husahau ila mtendwa hasahau. Huenda hali hii ikawa sababu ya kuongezeka kwa visa vya watu kujitoa uhai. Serikali imeombwa kuingilia kati na kuchukua hatua madhubuti dhidi ya wale wanaohusika na visa hivyo.
Sione haja kuwekewa bondi, ni kufungwa tu, wafungwe kusudi hili tatizo ndo litakuwa funzo kwa wengine.
Wanaojiingiza katika ukahaba waweza ukadhania ni mwiba wa kujichoma usiofaa kuambiwa pole, lakini ukweli ni kwamba taswira inayowasukuma haiwezi kupuuzwa. Kuongezwa kwa muda wa wanafunzi kukaa nyumbani kabla ya shule kufunguliwa pia kunachangia visa zaidi vya mimba za mapema nchini. Kuna dhana kwamba wasichana wengi watarejea shuleni wakiwa wajawazito iwapo hatua za kurekebisha hali hazitachukuliwa. Fatma Bugu, NTV, kaunti ya Mombasa.